Mimi ni adui wa Gen Z. Niweje adui wa Gen Z? Ila hali among watu wenye wameketi hapa, niko na watoto ambao ni maGen Z wako na nyinyi hapa, ni wa campus. Nakumbuka tukitembea na ndugu yangu Abbas tukienda Zetech, ile love yenye tulipewa Zetech, tukienda Eldoret University huko Egerton University, tulikuwa na love kubwa sana, lakini after stories za Gen Z ili happen, ikakuwa sasa mimi ni adui wa Gen Z. Niweje adui wa Gen Z? Ila hali among watu wenye wameketi hapa, niko na watoto ambao ni maGen Z wako na nyinyi hapa. Hata mmoja naona ako karibu na dem fulani hapo, lakini nataka kumkataza sikatie huyo dem, huyo dem mimi ndo nitakatia baadaye. Tuko na watoto ambao ni maGen Z. Sisi tuko na watoto ambao ni maGen Z. Nimezaa watoto ambao ni maGen Z, mko nao, mna mingu nao. Kuna wengine pia wako campus hawaja manage kufika hapa, but leo kwa sababu nataka niongee initoke, nifungue roho yangu, mbona niliamua kutokuja kwa street ya Nairobi wakati mlinihitaji, wakati mlikuwa mnataka nikuje na nitoe za ndani na nikuwe kipao mbele. Niliona ma celebrity karibu wote walikuwa na nyinyi wakibeba mabango wakisema ya kwamba Ruto must go, lakini mimi pamoja na KRG The Don tukasema kwamba hatutakuja kwa street, na tukasema wakati ikifika mzuri tutakuja tuongee, tuwaambie the reason why hatukuwa join. In 1962 hii Kenya ilipata ukombozi kutoka kwa mnyororo ya mzungu. Mababu zetu walimwaga damu na damu ilimwagika sana kwa mchanga ya Kenya. Na after 1963 tukasema kwa pamoja ya kwamba hakuna damu ambayo itamwagika tukipigania ukombozi, kwa vile kwa tunapigania ukombozi, mzungu arudi kwao, tujitawale kisisi. Sasa iweje tena leo hii tunajitawala sisi kwa sisi, alafu mtoto mdogo wa 21 years anapigwa risasi, anakufa, damu yake inaenda inamwagika kwa mchanga ambao babu yake alipigania kupata ukombozi, ili sisi tupate kukaa chini tuongee, tusemezane pahali penye kuna shida tuongee. Singekuwa ni vizuri kwangu mimi, watoto wangu walikuwa wako hapa wakisema kwamba daddy, wenzetu wako kwenye street, pia sisi tunataka tuwa join, na nikawaambia mimi niko na umaarufu kubwa sana, singependa kama mzazi niambie mtoto wa mtu yoyote aenda mwage damu, na wangu wako kwa nyumba wanatulia, wanaona Netflix, wanakula sausage, wametulia, na watoto wa wengine ambao ni kama watoto wangu waenda mwage damu. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu I'm only 40. Na sasa nikiangalia hapa niko kwa gap ya millennium. And then so many millennium waliwa join pia nyinyi kwenye street. Lakini nikakuja nikakaa chini nikasema ya kwamba nimeangalia vitu ambazo nyinyi mmeangalia na mjaona, ni ya kwamba wakati nyinyi mnatoka kwenda kupigana kwa street, kuna mwanasiasa ambaye anakaa pale kunegotiate na damu yenu akisema ya kwamba hawa ni watu wangu wako kwenye street. Kuna maactivist ambao wanapata pesa kutoka kwa foreign community wakisema ya kwamba tunapigania haki na tumeweka hawa watoto wameenda, mumeona damu imemwagika, wanapiga mapicha za damu ndio wapate pesa, wanunue gari, waende na watoto wao holiday, ila nyinyi mnaenda kwenye street. Nikasema kama ni hiyo, ninachukua bullet, ninaamua mniweke kwenye msaliti, mseme ya kwamba Casypool ni msaliti, niko sawa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya haki nitasimama na nitajipiga kifua ya kwamba sikuchangia mtoto wa mtu yoyote kwenda kumwaga damu, kwa maana nina utu. Mimi ni mzazi, nimezaa, niko na watoto na singependa siku moja mtoto wangu apigwe risasi kwenye street. Na wakanichukia sana. Ma celebrity wenye mlikuwa nao kwenye street, tulikutana nao State House kwa Ruto usiku, wamekuja kukunywa chai, wanakula nyama na wamebeba mfuko wakisema ya kwamba wale watoto ni wajinga. Ilinitoka machozi kwa sababu wao ndio wanakuja kupost wakisema ya kwamba maGen Z tutoke, tutoke, twende tuweke, twende tuseme kitu, tusababishe, tusababishe, na wao ndio wanakuja kusema ya kwamba Your Excellency, sisi hatukuwa serious na hao watoto, hao watoto najua tumepoteza mafan base yao. Wewe mwenye umeketi hapa, jiulize mwisho ulikanyaga State House ni lini? Jiulize lini ulikaa mwisho na William Samoei Ruto ukamwambia shida yako. Jiulize lini ulikaa na gavana wako mwenye mko naye mkamwambia shida yake. Jiulize lini ulikuwa na MP wako apart from kumkampenia kuvaa t-shirt na kwenda kumkampenia. Lini mlikuwa na conversation naye?
Ni uchungu na inauma na inakera, lakini kwa vile tumeketi hapa watu ambao ni wazuri, ambao sisi tunajielewa mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa, nyinyi mnatuona sisi ndio wabaya. Ndio maana nikaamua nikafanya uamuzi, nikasema mtu akikuchukia mpe muda, na mwanaume ama mwanamke akikwambia nakupenda mpe muda. Muda ni msema kweli, time inasema ukweli, kwa sababu siku zote mtu anakuchukia ukimpa muda atakupenda, mtu anakupenda ukimpa muda atakuchukia. Na ndio maana tukakuja na hii initiative, na nataka nishukuru Peter, Kimberly na wote ambao nyinyi mmekuja hapa, tukakaa chini kwamba influence ambao Casypool uko nayo, unaweza pigia mtu yote simu. Casypool huyo ni mzee wa miaka 89 kwange kwa online. Hakuna president in East Africa, tukianza na Samia Suluhu, tukikuja kwa William Samoei Ruto, tukikuja kwa Museveni, tukikuja tuende all the way mpaka kwa Kiir ambao ni wa Sudan, Kagame ambao hajui Casypool. So kupitia umaarufu yangu, kupitia platform ambao wanangu wa online wamenijenga nao, nikasema ya kwamba we need to have a conversation, one on one conversation na kiongozi wako na kuwa accountable kwa kusema kwamba hii na hii na hii na hii nilifanya, na kama hawezi kusema then miaka 2 ambazo zimebaki, weka uamuzi yako useme ya kwamba huyu mtu tulimpelekea malalamishi lakini hakufanya chochote. Leo hii tutakuwa na kongamano kubwa ambayo inafanyika Garissa ya vijana zaidi ya 5,000 watakuwa wanakuja, na sisi wote kama timu ambayo tuko hapa, nashukuru kwa sababu tumeanzisha initiative. Tunataka sisi wote twende huko tuketi na vijana waseme shida ambao wako nao kwa roho. Kama shida ambao wako nao kwa roho inahusika na Rais William Samoei Ruto, nitapigia William Samoei Ruto simu, akipokea sawa, asipopokea mtajua hajapokea. Kama wako na shida na gavana wao, nitapigia gavana wao simu. Kama wako na shida na minister yoyote ambao wako hii Kenya, ni minister yoyote yoyote, any minister, any PS, any CEO, any yoyote ambao wako na shida nao waongee, tutapiga simu, tutafuatilia na tutaona inabadilishaje maisha. Na hii sio ya Kenya peke yake, tunaenda kufanya hadi East Africa. Leo nimekuwa nikiongea na rafiki yangu kutoka Uganda akisema kwamba tuangalie vijana kutoka kwa kila campus ambao tutakuwa na kongamano kubwa sana inafanyika Uganda, Kampala, ambapo wote kutoka ghetto na university watakuwa wanaenda kueleza shida ambazo zinaumiza Afrika Mashariki. Tutafanya Tanzania. In the next 2 weeks nitakuwa nasafiri naenda Dodoma kukutana na waziri wa communication ambapo tumepata kuwasiliana naye, anaitwa Paul Makonda, waziri wa vijana ambao mnamjua, mwanamuziki Mwana FA, waziri wa maji Juma Aweso. Tutakuwa tunakutana pia na mawaziri kutoka nini kando nini idara mbalimbali ambao ni vijana. Tutakuwa tunatembea pahali ambapo palihusika na shida, ambapo kulikuwa kuna maandamano na kulikuwa kuna machaos, vijana wakuje chini, wakae chini, waongeleshe waongee iwatoke, ili tupate kuchukua ripoti pamoja na hao tukalishe chini, na hiyo kongamano tutamalizia Dar es Salaam kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa na Msiri na mwana ambao ni mwanangu pamoja na Robert, tutaorganize kongamano ambao tutaalika waziri mkuu wa Tanzania na pia tutaalika naibu wa rais pamoja, ikimpendeza pia Mama Samia Suluhu ahudhurie ili asikie kutoka kwa watu. Nimemtafuta Diamond Platnumz pia nimemwambia akuja aongee mtoke, mbona alisupport ile yenye alisupport na wasanii wote ambao walisupport. So moving forward as we go forward, tunataka kujua kwamba Ongea Ikutoke ni uongee vile iko bila matusi, bila kutusi. Sema shida yako, au unaweza kusema shida yako bila kutusi mtu, bila kuongea na machungu, kwa sababu mmejaribu kuongea na machungu, mmejaribu kuingia kwenye street, haijawaka. Wangapi wamepigwa risasi kwenye street? Wangapi wamekufa? Nini imebadilika tangu risasi zipigwe kwenye street? Si mmezika watu? Si watu wamevunjwa mguu? Kuna watu leo hii hawawezi kulala na mademu wao kwa sababu pia walivunjwa nguvu za kiume. Mnapata hiyo point? Mmepata hiyo point? So we need to have a conversation.
We need to talk to one another, sio kupigana kelele na kutusiana kwenye mitandao. Alafu mtandao imerahisisha kila kitu, imekuwa ni kama kijiji, dunia ni kijiji mzima. Leo hii mimi ni product ya mtandao. Kuna mtu anaweza kukutusi tusi moja mpaka ushangae huyu mtu amenitusi aje, na kesho anakutana naye kwa njia anakuambia nataka selfie. Inakuwa ni ya kwamba tuko na ma hypocrite ambao wanawachochea nyinyi mchukie wengine, na wao ndio ni fans in denial. Nionyeshe kiongozi mmoja ambaye amekuja ameketi hapa chini akasema kwamba kujeni mnielezee shida yenu, including hata ma MPs wangapi wamekuja. Nyinyi wote mna represent different constituency. Utapata kuna wanatoka Nyanza, wanatoka Western, wanatoka wapi? Hakuna mtu. Sasa mimi kwa sababu nimeamua kubeba msalaba na nimeamua kujilipua kwa jina Kibongo, ni ya kwamba tutahakikisha kupitia jukwaa ambayo tunafanya Ongea Ikutoke, tutawakilisha shida zetu kwa kuongea, sio kwa kuandika kwa mitandao, sio kwa kusema tu, kwa kutuma message, kwa vile hakuna mtu mwenye wewe leo ukituma message for example, mtu ataangalia tu atasema ah, ni kijana fulani kutoka Kabete University, lakini saa ingine uko na concern ambayo inaweza badilisha maisha ya watu wengine. So ni jukumu yangu mimi kama Casypool, jukumu yangu kama Yakub Maalim Mweli kuhakikisha ya kwamba tumetembea kwa pamoja. Nawashukuru wote. Kama kuna swali kutoka kwa media, kutoka kwa public, tafadhali mniulizeni ili tupate kuwaruhusu mwende mkule malembe.